Okay, kwa majina mimi naitwa Ahmed Shifta, ni msanii wa filamu Tanzania, lakini pia ni entertainment manager wa Small Planet. Kubwa wa kwanza kabisa ni kupata support kwa wasanii tofauti tofauti wa filamu pamoja na muziki ambao wengine hawajafanikiwa kufika kutokana na majukumu mengine, lakini baadhi ambao wamefika, niko na MC Mboneke, lakini pia niko na Fido Dido all the way from EFM. Kikubwa ambacho tumekuja kukifanya leo ni kurudisha fadhila zetu kwenye jamii. Unajua tumekuwa tukifanya vitu vingi sana katika kazi zetu, tumekuwa tukipata baadhi ya vipato, lakini hatujaiendea moja kwa moja jamii kuiona, labda hata kujua changamoto zao. Lakini baada ya kuligundua hilo, tumekuja katika shule ya Zawadi na kuweza kuwapatia madawati yasiyopungua 68. Tumewapatia taulo za kike, lakini vile vile tumewapatia na jezi kwa sababu wale wanapenda michezo. Kwa wasanii tutawapa motisha ya kuweza kuona vipi, na ndio maana tumekuja na watu tofauti tofauti kama wanaweza kupata msaada wa kuweza kufikia ndoto zao. Kikubwa ni kutaka watoto waweze kusoma na wawe katika mazingira mazuri. Kama unavyojua sisi tulipotoka tulikuwa tukipitia mazingira fulani. Sasa hiyo imetusukuma sisi kama wasanii, lakini kama Small Planet pia kuweza kuja kupush na kuwasaidia hawa vijana. Kwa hiyo kama kutoka kuna swali lolote ambalo unaweza kuniuliza, naweza nikaenda nalo.
Labda kwa nini umeamua kuja na wasanii?
Mimi naamini kwanza msanii ni public figure, na cha kwanza ni reflector ya kwanza ambayo inatazamwa kwa njia yoyote ile. Yule msanii ni kioo ambacho ukijiangalia unataka ujione ndani yake yeye. Ana reflect vitu vingi, anafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo maana ya kuja nao wao hapa ni sehemu yao pia ya kuweza kuwaonesha vijana kwamba kila kitu kinawezekana, tunayoyafanya. Wengine unajua tunafanyaga vitu ili kuelimisha tu. Unaweza kucheza characters nyingine, unaweza kuimba nyimbo nyingine ambazo lengo na dhumuni ni kuweza kuelimisha vijana na kuwafikia vijana waweze kuwa katika mazingira mazuri ya akili, fikra, mawazo, ili wapembue, wajue baya ni lipi na zuri ni lipi. Yeah.
MC Mboneke, zungumza kidogo.
Yeah, nipo hapa kwenye tukio kubwa la shule ya sekondari Zawadi kwa ajili ya kuwasapoti vijana wetu, kwa sababu tunajua huku ndo sehemu ambako na sisi tumetokea. Kwa hiyo kwa namna ama nyingine na sisi tukiwa kama vijana tunajaribu kuwapush ili watimize ndoto zao kupitia elimu iliyo bora. Kwa hiyo tukiwa kama wadau wa sanaa, tukiwa kama wasanii, tukiambatana na Small Planet, tumekuja hapa Zawadi Sekondari kwa kuonyesha kwamba sisi kama wasanii tunapenda vijana wetu, wadogo zetu, unaona, watumie elimu yao kupushi ndoto zao hivyo.
Bwana, shukrani sana. Pige kionjo.
Najua wengine hawakuwepo wakati shughuli nzima inaanzishwa, kwa hiyo hii shughuli hairudiwi. Kama unataka irudiwe basi next time.
Yes, hamna mtu asiyefahamu umuhimu wa elimu, na kwa hilo mimi binafsi nimeguswa, ndio maana leo nimekuja kuona kuwatembelea wanafunzi wa shule ya Zawadi, kwa sababu sisi kama jamii, mbali na kuwa tunaelimisha kupitia nyanja mbalimbali za tasnia ya utangazaji kama music na pia hata taarifa zinazofikia kwa jamii, lakini pia kuna kila sababu kufikia hii jamii, kwa sababu sisi wenyewe pia tulikuwa wanafunzi, ili kuhakikisha mazingira ya elimu yanakaa vizuri, ili kesho na kesho kutwa waweze kuwa na elimu bora, lakini mbali tu na kuwa na elimu bora waweze kujisimamia. Wapo hapa ambao wanatamani kuwa wasanii, wanaotamani kuwa watangazaji wakubwa, wapo wanatamani kuwa maactor. Kama mtu atakuwa anaingia katika nyanja ambayo Mungu atambariki kutokana na kipaji chake huko mbele. Lakini kubwa zaidi, kama una elimu basi hamna jambo utaweza kufanikiwa, kwa sababu hata ukiwa unamiliki mali bila kuwa na elimu huwezi kucontrol hizo mali. Kwa hiyo hilo limenigusa, kwa sababu pia mimi ni mwanajamii, nikaona ni vyema kuja kukutana na wanafunzi hawa, tukionana nao tukiwajenga misingi mizuri, baadaye tunatengeneza kizazi bora cha baadaye, tunatengeneza viongozi bora. Ndio maana hilo nikawa mwepesi kuja kuwaona Zawadi, na kama ulivyoona kwa kushirikiana na Small Planet tumeweza kufanikisha hilo. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Naomba kwanza jitambulishe.
Mimi naitwa Dr. Wema Chamshama. Mimi ni afisa elimu taaluma halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Mimi naitwa Joyce Ngawira, ni mkuu wa shule Zawadi Sekondari, iko kata ya Tabata katika jiji la Dar es Salaam.
Sasa mmeletewa leo zawadi na pia wameichagua shule ya Zawadi. Wameacha shule nyingi sana, mnafikiri ni kwa nini?
Kwa kweli shule yetu kama inavyoitwa Zawadi, ina maana imependelewa. Huo ni upendeleo kwa sababu ziko shule nyingi sana ambazo zina changamoto, lakini Small Planet wameona kwamba waiguse Zawadi Sekondari kwa sababu ndipo moyo wao ulipowaelekeza.
Unajua mtu kwenye maisha wakati mwingine roho wa Mungu anamgusa, bwana wewe hebu nenda mahali fulani. Na si kweli tulikuwa na uhitaji kweli kweli, tulikuwa na changamoto nyingi, lakini angalau kwa asilimia kadhaa wametusaidia sana kutatua hizo changamoto. Kama unavyoona madawati wametuletea haya, watoto wetu na maana hawatakaa chini, wale ambao madawati kidogo yalikuwa na hitilafu, unajua watu wanachezea, wakati mwingine tunapata hasara, lakini kama hivyo wanajitoa kwa ajili ya kusapoti jamii. Hicho ni kitu kizuri sana, mimi napenda kuwapongeza sana na kuwa big up kwamba waendelee, si hapa tu, lakini wanaweza kufanya katika maeneo mengine pia, kwa sababu bado changamoto tunazo. Tuna watoto wengi sana, wengi wengi, watoto siku hizi ni wengi sana mashuleni. Kama ukizingatia sasa hivi elimu ni bure, watoto wetu wote siku hizi wametoka shule za binafsi wamekuja shule za serikali. Kwa hiyo tunahitaji sana misaada ya wadau, tunahitaji support ya wadau wanaoweza kujitolea kama Small Planet, waje waguse maisha ya watoto wengine shuleni. Kuna watoto hawana pads, wanakuja wana mazingira magumu kama hivi, bado wanahitaji msaada. Kwa hiyo tunaomba sana wadau wengine wajitokeze na moyo huo kama waliofanya wenzao wa Planet, waje waweze kusapoti watoto wetu. Itakuwa ni kitu kizuri sana, ni hazina nzuri sana mbele za Mungu pia. Nawapongeza sana.
Na kwa upande wa mwalimu mkuu hapo?
Mimi kama mkuu wa shule Zawadi Secondary School, kwa kweli nimeshukuru sana Small Planet kwa jitihada zao walizozifanya kutuletea misaada hapa shuleni. Kwanza wamewiwa kuona kwamba katika shule ya Zawadi Sekondari kuna mahitaji, kwa sababu shule nyingi zina changamoto nyingi, lakini wao wamewiwa kuja hapa Zawadi Sekondari kutuletea madawati, kutuletea taulo za kike, kutuletea jezi za michezo. Kwa kweli tumefarijika sana. Kwa sisi hapa wanazawadi, mimi mkuu wa shule na walimu wangu na wanafunzi, tunasema asante sana kwa kuwa kwa hiki tulichokipokea kimeweka tija katika harakati zetu za kujifunza na kufundisha. Kimefanya ubora, kwa sababu elimu ikitolewa mahali bora, watoto wanasoma vizuri na wanafaulu vizuri. Kwa kweli tumeshukuru sana, pamoja na kwamba Small Planet imefanya hivyo, tunajua kuna wadau wengi mno wana uwezo, lakini kwa hiki kilichoonyeshwa na Small Planet, ina maana wadau wengine, watu wengine watafanya makubwa katika shule mbalimbali hapa nchini. Tunamshukuru sana Small Planet, ameunga mkono jitihada za mkuu wetu wa nchi Mama Samia Suluhu, kwa kuwa changamoto katika shule zinaondolewa na wanajamii pale walipo. Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Ai.